Yes, bana, kwa mara ya kwanza msanii Harmonize ameweza kufunguka yaliyokuwa ya moyoni mara baada ya kuzagaa kwa story zikizungumza kwamba kuna pesa anamdai Anjella na anataka kuvunja naye mkataba na vitu kama hivyo, amempola gari na nini na nini. Kwa maneno akawa mengi sana mpaka kupelekea Mwijaku naye akasema bwana Harmonize amwachie huyo binti na kipaji kikubwa, naye ataweza kumsimamia na atakuwa kama meneja yake na atamfikisha pale ambako yeye mwenyewe anataka amfikishe. Kupitia Insta story ya msanii Harmonize ameweza kuandika maneno ambayo kama design kama vile povu limemtoka mara baada ya saga hii kuweza kuvuma huko mitandaoni na kusema kwanza, I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care, lol, it's funny that when I support her, I respected her as my sister, sio kumshikashika matako just like other niggas wanawapa visenti vya kula. Msiniseme does to the female artist. Bwana, na hakuna aliyefungua mdomo leo, chawa wote fyoko fyoko. Yani design kama vile ameongea kwa kuwajibu mara baada ya kutafsiriwa kwa hii posti ambayo ameposti kupitia Insta story yake kwa kuzungumza kwamba niko hapa na waangalia hawa watu ambao wanaongea shit mara baada ya mimi na Anjella kutokea hapo kwa sintofahamu hizi, na kusema kwamba yeye alimsupport Anjella bila hata ya kumdhalilisha mitandaoni, tofauti na watu wengine ambavyo huwa wanafanya. Hapa watu wakatafsiri huenda ikawa ni dongo ambalo analitupa kwenda kwa Diamond Platnumz, kile ambacho kinasadikika ama kinaendelea mtandaoni kati yake yeye na msanii wake Zuchu, ambapo inasadikika wapo katika mahusiano, na amesema kwamba yeye anamsupport Anjella kama dada yake na sio kumdhalilisha mitandaoni kwa kuweza kumshikashika na vitu kama hivyo. So hakuishia hapo tu, Harmonize aliendelea kwa kusema kwamba nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa watu wapo wananisapoti bila kuwalipa senti 5, basi watasapoti kipaji cha Sister Anjella. Nilichoangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, ninajua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi, ukizingatia nimeanza juzi tu. Kama kuna ambaye anaweza kumwendelezea kipaji chake ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui na mdai mahela, never asked her even a 1 cent. Sasa hii ameonekana kama vile kuweka wazi kwamba tayari safari yake na Anjella imefikia kikomo. Kwa yote ambaye anahisi ana uwezo wa kuweza kuendeleza kipaji chake, basi anakaribishwa na aendelee kuendelea kumsupport Anjella, na yeye tayari design kama vile ameachia ngazi na tayari haendelei tena kumsupport Anjella. Kwa mara ya kwanza Konde Boy Harmonize ameweza kuzungumza haya kupitia Insta story yake na kutusanua kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni wiki hii nzima kuhusiana na saga hii, mara baada tu ya kuvuja kwa sauti ya Anjella akionekana design kama vile anamwomba Mange Kimambi na kutoa siri kwamba kuna sintofahamu ambayo inaendelea kati yake yeye na rebo yake ya Konde Gang Music Worldwide ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize, na kusema kwamba wametaka kumvunjia mkataba, lakini kuna vitu viko nyuma ya pazia, anazidi kuumizwa design kama vile ananyimwa haki zake za kimsingi na kutakiwa kumove on, na amesema kwamba kuna gari alipewa na gari hiyo pia nayo ameweza kupokonywa na vitu kama hivyo. So wadau wa muziki wakaja juu na kusema kwamba kuna kitu gani kinaitafuna Konde Gang, mbona watu wanatiririka, na sio kutiririka tu, wanatiririka na kutaifishwa vile ambavyo walivyokuwa navyo. Tukimwangalia Anjella ni moja kati ya wasanii wachanga sana, alipata support na ana kipaji kikubwa, aliweza kufanya mambo makubwa kwa wakati mchache. Design kama angepata support kutoka kwa upande wowote ule angeweza kufika mbali, na inasadikika kwamba Anjella tayari amekubali kuvunja huo mkataba. Lakini wanamcheleweshea kumalizia zile taratibu za mwisho ili mradi tu kumfunika. Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa na wadau mbalimbali wa kimuziki ikiwemo Mwijaku na vitu kama hivyo, na Mwijaku na yeye akaweza kusema kwamba kama amemshindwa amkabidhi yeye na yeye atamsimamia kama manager na atazungumza na mke wake, na amesema kwamba Anjella hawezi kumshinda, atamlea kama mtoto wake na si tu kama msanii, atamlea kama mtoto wake na atamsupport mwanzo mwisho. Nikaona si mbaya nije kushare na wewe hili, uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko, na uniambie je, ni kipi ambacho kinaitafuna Konde Gang? Mbona raia design kama vile wanatoka mmoja baada ya mwingine kwa muda mfupi sana. Tukimtoa Anjella sasa anabaki Ibra na Harmonize mwenyewe. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako, na je, unamuona wapi Anjella akiwa nje ya Konde Gang? Je, mziki wake ndipo utakufa ama ataweza kufika mbali zaidi? Nataka nione maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment. Lakini pia nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe, your time is now. Cha kufanya tu ni kubonyeza subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification zote kutokea Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.